Mtizamaji wa Original East Media, mambo vipi? Nadhani uko poa kabisa na unaendelea kufanya poa kwa kila ambacho unakifanya. Kwa sasa nimekuja hapa na story ya kila ambacho kinaendelea kwa Zari the Boss Lady. Leo kashare wimbo wa Diamond Platnumz na The Ben Y, lakini pia hapo hapo kwenye ukurasa wa Tiffah mambo yamekuwa sio mambo, kaweza kushare picha ya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wa Instagram wa Tiffah. Tiffah ameposti picha ya Diamond Platnumz na kudai kwamba yeye ni female version ya Diamond Platnumz. Of course kauli ambayo ameitoa imekuwa gumzo na watu wengi wamedai Zari yupo kwenye kupanga vitu vyake, kwa sababu Zari tunafahamu ndiye anaiendesha hii akaunti ya Tiffah na huposti kila kitu ambacho anakifanya kule Tiffah. Sasa yeye ameposti akasema Mary version of me, ameposti picha ya Diamond Platnumz hiyo unayoiona hapo, kisha akaandika huo ujumbe. Sasa baada ya yeye kuandika huo ujumbe, komenti za waja zimetiririka kwa wingi sana, lakini pia hata hivyo Diamond Platnumz pia alikuwa moja kati ya watu ambao walitiririka hapo kwa comment section na akasema yes mama papa love you to death. Sasa anamwambia Tiffah kwamba ndiyo anakubali kabisa yeye ni Mary version ya Tiffah, lakini pia akamwambia anampenda sana, anampenda mpaka atampenda mpaka kifo. Of course tofauti na comment ya Diamond Platnumz, lakini pia watu wengine wengi wametiririka hapo kwa comment section. Kuna huyu amesema viswaswali wangu sasa hivi wamegonga meza kwa hasira. Sasa huyu anasema wale wengine mababy mamas wengine wanagonga meza kwa hasira baada ya Tiffah kuposti hicho kitu alichokiposti. Kuna mwingine amesema mwandiko wa Zari huu. Sasa yeye ameandika akadai huo ni mwandiko wa Zari na yupo kwenye kupanga kitu fulani hivi kwa ajili ya kumkomoa mtu fulani hivi. Sasa ni ya kweli anafanya kumkomoa mtu fulani, that I don't know, lakini pia leo tunafahamu Zari the Boss Lady alishare picha ya Diamond Platnumz, sorry, alishare video akiimba wimbo wa Diamond Platnumz wa Wai akiwa na Dhibeni na akasema papa killed this one. Sasa baada ya yeye kusema hivyo, komenti za waja zilikuwa nyingi sana, wakadai Zari anachokitafuta, Zari anamkomoa mtu fulani, Zari anatumika kwa kasi ya 4G kuhakikisha penzi la Diamond Platnumz na Zuchu linakwisha. Of course tunafahamu ni recently tu ndio baadhi ya watu wa karibu kabisa wa WCB Wasafi wameanza kukubali kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wapo kwenye mahusiano. And of course mwanzo wengi wao walikuwa wanakanusha, walikuwa hawataki kuadmit kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wapo kwenye mahusiano, licha ya kwamba tayari vithibitisho vingi sana vilikuwa vimeshaonekana vikionyesha Zuchu na Diamond Platnumz maeneo tofauti tofauti ya kujidai, na vile ambavyo saizi amechachuka bibie Zuchu. Sasa mambo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa hivi sasa kwa social media, especially kwa sababu tayari kuna vitu vingi ambavyo watu wanavisema kwenye kila kitu ambacho kinaendelea. Na sasa Zari ameshare hiyo video akiimba wimbo wa The Ben na akasema papa kill this one, na watu kwenye mitandao ya kijamii wakaanza kudai kabisa moja kwa moja Zari the Boss Lady anafanya kwa makusudi mazima ili kumrusha roho Zuchu, huku pia wengine wakidai huu sio mpango wa kwake Zari peke yake, bali hata mama Dangote anahusika kwa sababu hampendi kabisa Zuchu, na hii ni kwa sababu anaona kabisa kama anampoteza mwanaye hivi, na tayari kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kutokana na kile ambacho kinaendelea, ikidaiwa kuwa saizi Hamtaki kabisa Zuchu kumsikia, lakini pia hamtaki vile kumuona Zuchu akiwa karibu na Diamond Platnumz. So anajaribu kila namna kuhakikisha anawatenganisha, na mind you, juzi kati tu walikwenda Tanga Diamond Platnumz na mama yake, na walipatana na mganga wakijaribu kumuondoa, kumwangua kile ambacho kinaendelea kumkoleza kwa Zuchu, lakini pia tunaweza kusema hakikufanikiwa kwa sababu baada ya safari ya Tanga ndo penzi design fani kama limezidi kukolea hivi, mahaba shato shato, wanaoneshana mahaba ya kutosha. Na saizi sasa mpango umekuja kwa staili nyingine. Tiffah ndo huyo anaanza kumposti Papa kwa wingi sana, lakini pia Zari anamsifia Diamond Platnumz sana sana, jambo ambalo linawafanya watu kwa social media wadai haja move on kabisa Zari, na bado anateswa sana na penzi la Diamond Platnumz, ndio maana ana react namna ambavyo ameendelea kureact, huku pia akifanya mambo kuzidi kuwa mengi, japokuwa tu in most cases muda ndo unakuwa unaonekana kutokutosha. Sasa mpenzi mbunge, mpenzi mtizamaji, nataka wewe unipe maoni yako hapo kwenye boksi la maoni, unaambie kama wanayoyasema waja kwa social media kwamba kila kitu ambacho kinaendelea saizi kwa Zari ni kwa ajili ya kumrusha roho, kumkomoa na kumkera tu bibie Zuhura Kopa ambaye kwa sasa anatamba haswa, anatamba kinomanoma na anajaribu kuprove kwamba yeye ni better than anyone kwa Diamond Platnumz. Sasa ni kweli huu ni mpango wa kumuondoa Zari, wa kumuondoa Zuchu ama kumkera, na ni mpango kutoka kwa Mama Dangote, cause wengi wanadai hivyo na wanasema wameanza figisu figisu ili tu za Zuchu aanze kukubali matokeo na kuanza ku step out. Lakini pia wapo ambao wanadai Zari hajawahi ku move on kutoka kwenye maisha ya Diamond Platnumz, na mostly in cases anaposikia Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano mengine, ndo design fulani kama mahaba yake yanaongezeka maradufu kutoka kwenye 0 degrees to 100 degrees, yote kwa sababu anakuwa anaona kabisa ndo wakati wake yeye pia kulifight, kulipigania na kuendelea kuling'ang'ania penzi la Diamond Platnumz. Sasa nataka unipe maoni yako wewe mpenzi mtizamaji hapo kwenye hilo box la maoni. As you know, maoni yako wewe kwangu mimi always huwa ni muhimu sana, na mara nyingi nitakwambia tu huwa nayahitaji sana. Kingine, natumia pia fursa hii kukusihi wewe mpenzi mtizamaji, unachotakiwa kufanya as usual ni kuendelea tu kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho kitakufanya uonekane umetisha sana tu. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time. Usisahau tu na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa sasa sina mengi zaidi ya kukuambia.